Kwenye mitandao ya kijamii haswa huku Instagram kuna video inasambaa ikimwonyesha msanii Alikiba akiwa anakisi na mwanamke ambaye alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, yani birthday yake. Sasa ile kesi ya kumkisi mdomoni, yani kumchumu mdomoni, ndio imezidi kusambaa zaidi na kuonesha kwamba Alikiba yuko kwenye penzi jipya na mwanamke huyo. Of course hata watu wa karibu wa Alikiba akiwemo Mwijaku mwenyewe tumeona akipepea akasema ya kwamba ulipo mfalme na mimi nipo, yani akimaanisha kwamba kama Alikiba pale ndo kwa mpenzi wake au ndo mpenzi wake wa sasa hivi ameamua kukaa, basi na yeye ataenda huko huko ambapo Alikiba yupo. Hii trending imetokea weekend hii ambayo imeishia hapa juzi Jumamosi na Jumapili, ambapo Alikiba pia alikuwa akizunguka kwenye maeneo ya bata tofauti tofauti akifanya performance ya wimbo wa Fallen Angel ambao wimbo huo amemshirikisha Billnass. Sasa kwenye hiyo pia kwenye hizo party huyo mdada alikuwepo kwenye meza ambayo Alikiba anakuwa amekaa, kama maeneo ya Masaki kule Alikiba alienda Element, yule dada alikuwepo. Alivyotoka hapo Alikiba akaenda Uncles, yule dada alikuwepo. So maeneo yote alikuwepo. Na wakati wako Uncles wanakata keki na kumwimbia yule dada happy birthday, ndipo pale Alikiba alimkisi. Yani kuna namna alipewa alilishwa keki alafu akamkisi na yule dada. So hiyo ikaendelea kuconnect doti za watu kwenye mitandao kusema Alikiba yuko kwenye penzi jipya. Huyu mdada anaitwa Fadhila, kwa jina ambalo nimepatiwa au limenifikia mezani, anaitwa Fadhila. Ni mdada ambaye yupo anafahamika haswa huko mtandaoni kupitia mtandao wa Snapchat. Amekuwa akijiposti sana yeye na baadhi ya vitu vyake vidogo vidogo ambavyo amekuwa akivishare huko. Hakuja kuwepo na taarifa za moja kwa moja ni anajishughulisha na nini ama anaendelea na nini, lakini kwa wajuzi wa mambo wengine wanasema mara alikuwa akifahamiana na Amina ambaye alikuwa ni mke wa Alikiba, wengine wanasema anafanya biashara, wengine wanasema kila mtu ana yake ya kuongea kulingana na vile ambavyo amekuwa akimuona. Of course mimi jukumu langu ni kukuletea taarifa ambazo ziko kamili, na ninachokifanya kwa sasa hivi namtafuta Fadhila. Nimejaribu kucheki watu wa karibu wote wa karibu yake na yeye, wameniahidi uhakika wa kumpata Fadhila, na mimi ni kuahidi ya kwamba tutamleta hapa hapa kwenye YouTube ya Millard Ayo uweze kumsikia ye mwenyewe akifunguka kuanzia haya ambayo yanaendelea kwenye kulishana keki na Alikiba, kumkisi, uhusiano wa yeye na Alikiba, na hata kama hana uhusiano naye ili waje wakakisi kipi kilitokea. Kaa karibu na Ayo TV for more updates kuhusiana na Fadhila na Alikiba.